Taarifa hiyo kwingineko ni kwamba mabadiliko ya ghafla ya uongozi katika mamlaka ya afya ya jamii SHA siku chache kabla ya kuanzishwa kwake yamezua maswali mengi, huku Daktari Mohamed Abdi sasa akishikilia usukani kwa kuichukua nafasi ya Daktari Timothy Olweny. Lakini Wizara ya Afya imesisitiza ni shughuli kama kawaida katika wizara hiyo. Na kama vile Ann Odida anavyotuarifu ni kwamba hatua za mwisho za maandalizi ya uanzilishaji wa programu ya SHA yako katika siku zake za mwisho.
General, on what are the new benefits of
Kwa matamshi yake, mwenyekiti mteule wa mamlaka ya afya ya jamii SHA.
It's the prerogative of the president to appoint whoever he wishes in his government.
Mabadiliko ya ghafla katika uongozi wa bima hiyo kutoka kwa Daktari Timothy Olweny hadi Daktari Mohamed Abdi siku 12 tu kabla ya kuanzishwa rasmi kwa programu hiyo yamesababisha uvumi. Hata hivyo, kwa mujibu wa Wizara ya Afya,
Dr. Abdi was basically a board member, a director of SHA, who has been elevated to be the chair of the Social Health Authority. And Dr. Timothy Olweny, who was the chair, has been moved to National Cancer Institute.
Licha ya uamuzi wa Mahakama Kuu kwamba SHA ni kinyume na katiba, Wizara ya Afya bado ina mipango na nia ya kuzindua mpango huo tarehe 1 Oktoba. Wizara hiyo sasa ikisema kuwa amri ya mahakama ya rufaa ambayo imeipa muda wa siku 45 inawaruhusu kuendelea na utekelezaji.
If our request will not be granted on the 20th, then that means we'll go back to the 120 days where Parliament had been given time to reenact these laws.
Aidha, wizara hiyo imesisitiza kuwa SHA itakuwa ni ya lazima kwa wananchi wote na kila mmoja lazima asajiliwe.
The initial thing was it was voluntary. Nobody was pushing you. But you are now saying it is compulsory because we need each other.
See what happens to Kenyans when you make a service even that they need so much involuntary. The penetration is normally very poor.
Tofauti na NHIF ni kwamba manufaa ya SHA yataanza mara moja baada ya kusajiliwa. Maboresho muhimu yanajumuisha uboreshaji wa programu ya Linda Mama na programu ya Edu Afya ambayo sasa itashughulikia watoto wote wanaokwenda shule.
One fundamental departure from what we had before is that the SHA benefit package is the same package for all of us. We don't have packages for special groups of persons. So the benefit package is the same for all Kenyans and all people residing in Kenya.
Chini ya mpango huo mpya, asilimia 2.75 ya mapato ya kaya yatakatwa kila mwezi, ikitia ndani mchango wa chini zaidi wa shilingi 300. Wizara imefichua kuwa Wakenya milioni 1.2 tayari wamejiandikisha kwa hiari kwa mpango huo wa SHA. Ann Odida, TV47.